Kwamba sasa hivi tunasoma sisi ili tukaajiriwe. Hakuna anayesoma akajiajiri. Ni wachache sana wanaosoma wakajiajiri. Sawa, wengi wao wameajiriwa. Na katika ajira kuna shida. Yaani mtu afanye kazi kwa uhuru, na ndio maana hata sasa hivi tuna ndani ya kanisa tuna sekta inaitwa uhuru wa dini. Kwa nini kuna uhuru wa dini? Kuna sekta hiyo ndani ya kanisa. Ina maana kwenye ajira huko tulikoajiriwa huko kuna manyanyaso. Kwa sababu tunapenda kuajiriwa, hatupendi kujiajiri. Tufanye kazi za kujiajiri sisi wenyewe, pamoja kwamba tumeajiriwa, lakini uwe na yani hii ya kujiajiri ni kazi mbadala. Unaona, lakini kazi kubwa ni ya kujiajiri. Unakuta kwa mfano tuchukue nani hapa, kwa mfano kuna mtu anaishi huko porini, anafanya kazi mjini hapa. Kule porini ana mifugo yake, kule porini ana shamba lake analima, kule porini huko, lakini pia huko mjini ameajiriwa na serikali au ameajiriwa na shirika au na mtu binafsi, lakini pembeni huko ana cha kwake kiasi kwamba hiki kigoma cha hapa kile kinamuinua, kinambeba. Yaani hategemei sana kuajiriwa. Yaani kuna watu akifukuzwa kazi ndio basi analia, wewe utaishije jamani, mniombee. Sasa tukuombeeje wakati unataka kuajiriwa? Hatuombei uajiriwe. Tunaomba, tunakuombea Mungu akupe upeo wa kuona ajira ya kujiajiri mwenyewe ambayo Mungu ametupatia sisi. Sisi sio watu wa kuajiriwa ajiriwa na kwenda kusumbuliwa maofisini. Yaani sisi, yani mpango wa Mungu ni kwamba ni kwa pamoja kwamba dunia imeingia katika dhambi, shida zimekuwa ni nyingi, lakini bado mpango wa Mungu kwa watu wake anataka sisi ndio tuajiri, sio sisi tuajiriwe. Uwe na kampuni ya kuajiri. Sisi ambao pia tunategemea kuajiriwa, hebu tujifunze kwa wao ambao tayari wao wana kampuni zao. Yaani mkurugenzi ni yeye mwenyewe, yeye ndiye anayetafuta nani meneja, nani secretary, nani sijui atakuwa fulani, katibu atakuwa nani, sijui mlangoni atakuwa nani. Sisi unapokuwa umeajiriwa, uangalau kale kamshahara kako katengeneze, uwe na njozi ya kujiajiri. Kama walioko ndani ya kanisa wengine wamejiajiri, wameajiriwa, lakini wamejiajiri kiasi kwamba hata kama akikemewa huku, huku hana shida, amejiajiri. Unaona? Sasa tumeacha mpango wa Mungu wa kufanya. Sasa umejiajiri, umeajiriwa, utafanya kazi siku sita, utajikuta pengine umefanya na kazi nusu siku. Sawa? Kwa hiyo tunaumizwa kwa sababu tumeajiriwa, na waliotuajiri asilimia kubwa hawamjui Mungu. Ofisi nyingi zenye ajira nzuri hawamjui Mungu. Hata wakati mwingine wacha Mungu walio na kazi zao, waliojiajiri, walioajiri wengine, na wao wakati mwingine wanakuta wanawakosesha wale waajiriwa wao, wako namkosea Mungu.